Na hapo ukiangalia kuna ongezeko kubwa sana la ujenzi wa shule, udahili wa wanafunzi na hii inapelekea pia uhaba kama walivyosema wenzangu hapa, wimbi la madawati. Nimekuwa nikiangalia kwenye vyombo vya habari, kuna baadhi ya shule wanakaa chini. Ningeweza kutoa takwimu ila muda hautoshi. Unakuta shule na wanafunzi 1500 ina madawati 50. Wanafunzi wengine wote wanakaa chini. Ninaomba sana serikali kupitia hata mfumo wa CIS ambao walimu wanasajili, tunapotoa kipaumbele inaonekana dhamira ya dhati kabisa ya serikali kuboresha elimu yetu ili kuweza kuongeza idadi ya Watanzania wenye uweledi wa kufanya kazi kwenye sekta mbalimbali. Tunavyojenga mashule tuhakikishe tunapeleka na miundombinu ya madawati ili kuondoa kabisa mtoto anayesoma akikaa chini kwenye sakafu na mtoto anayesoma ambaye amekaa kwenye dawati ni vitu viwili tofauti. Tunaomba sana mfanye tafiti ya kina kujua ni idadi gani ambao ni mawimbi ambao hayana.